Kamati ya Fedha Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe leo imekagua miradi inayotekelezwa kwenye halmashauri hiyo ikiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani. Wamewapongeza wataalamu kwa kusimamia ukamilishaji miradi kwa wakati, ikiwemo ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa na vyumba 2 vya ofisi katika shule ya msingi Mswaha Darajani. Vilevile wamempongeza mkuu wa shule ya sekondari Mwisho wa Shamba iliyopo kata ya Mombo kwa kusimamia vizuri ujenzi wa vyumba 2 vya madarasa katika shule hiyo. Aidha, katika ukaguzi huo waheshimiwa madiwani wamesisitiza kuwepo na ushirikiano baina ya wataalamu, madiwani na jamii katika utekelezaji ufanikishaji wa miradi hiyo.
940, kati yao wa kike 487, wa kiume 453. Ndugu mkuu wa msafara, kwa sasa shule yetu ina jumla ya vyumba 26 ambavyo vinatosha kwa idadi ya wanafunzi tulionao. Kwa matundu ya vyoo kwa sasa tunayo 21, lakini matundu 12 ni chakavu. Mafanikio yote haya yamechagizwa na serikali ya awamu ya sita ambayo imetujengea madarasa mapya 8, maabara chumba kimoja, umalizaji wa boma chumba kimoja, uwezeshaji wa wadau wa maendeleo ambao walitusaidia. Awali tulipokea milioni 50 kwenye madarasa. Matumizi yake fundi mpaka sasa tumemlipa milioni 5,900,000 na shilingi 3,000. Retention ambayo bado ipo ni 272,000. Service levy 325,000, withholding tax 743,540. Vifaa vya ujenzi ambavyo tumenunua viligharamia shilingi milioni 42,756,460 kufanya jumla kuu ya milioni 50.
Mafanikio. Kama kuna visingizio na vitu vingine vya kuwakatisha tamaa, basi pigeni mipira mateke, mwisho wa siku mambo yenu yaende yakawe mazuri. Rais anawapenda. Miaka iliyopita hata ukimuuliza mkurugenzi shule iliyomfikisha mpaka akawa mkurugenzi, ukimuuliza afisa elimu shule iliyomfikisha mpaka akawa afisa elimu, hata ukimuuliza huyu mkuu wenu wa shule, wamekwenda kwenye shule ambazo hazina, yani haziko kwenye viwango hivi ambavyo mnakutana navyo leo. Kwa hiyo nyinyi hamna kisingizio chochote isipokuwa utayari wenu ndio unaweza ukabeba mkafika pale, kwa sababu mmewekewa miundombinu mizuri, mmetoa sababu ya changamoto ya maji. Leo serikali ya CCM visima vyachimbwa. Hata mkirudi na manyumbani waambieni kina baba na kina mama, jamani, hata kama nyinyi mnawasikia.